Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mkate wa tambi wa nazi. Huu ni mtamu sana na una ladha kwa sababu ya nazi na ni rahisi kutengeneza. Tutahitaji tui zito kikombe kimoja, tui jepesi vikombe vitatu. Vile vile tutahitaji tambi hizi za mafungu. Hizi ni pakiti moja nusu kilo, tutatumia nusu yake ambayo ni robo kilo. Sukari kikombe kimoja ambayo ni robo kilo pia. Zabibu kavu hizi, dried grapes ukipenda, za kupambia kiasi nusu kikombe. Na hii ni vanilla essence, harufu ya vanilla. Tutatumia kijiko kimoja cha chai, na hii ni iliki ya unga kijiko cha chai. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa mkate wa tambi wa nazi. Tukianza upishi wetu, tutachukua letu ile pesi, tujepesi vikombe vitatu, tutamimina kwenye sufuria, tutawasha gasi letu. Na ile iliki unga pata tia hapo ndani kwa ajili ichemke ipate harufu vizuri mkate wetu wa tambi. Na ile vanilla essence pia si lazima, ni ukipenda utatia drop moja hivyo. Kisha tutachukua na ile sukari pia tutatia hapo ndani kikombe kimoja ambao ni robo kilo. Tutataka kila kitu kichemke, vichanganyikane vizuri, viive, sukari iive na tui jepesi. Tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu hapo kama unavyoona katika video hadi uchanganyikane, kisha tutauacha uchemke. Tambi tutazigawanya nusu paketi. Nimesema paketi moja ni nusu kilo, tutatumia nusu paketi ambayo ni robo kilo. Tutaanza kuzitoa moja moja, unajua ziko kwenye mafungu, tutatoa moja moja kama hivyo unavyoona katika video. Ziachane achane zote ziwe kando kando kabla ya kuzipika. Shachemka kama unavyoona katika video, yachemka. Tutachukua tambi zetu tutazimina hapo ndani kama mnavyoona katika video. Tulishachemka, tumina tambi zetu sasa. Tutachukua mwiko, tutakoroga kiasi, si sana zisije zikavurugika. Tutakoroga tu kiasi kidogo. Sasa tutaziacha tulichemke na tambi pia nazo ziive hadi zikauke kabla ya kuweka tui zito. Mpaka hapo maona tui letu limekauka, tui jepesi laanza kukauka. Tuchukue letu zito sasa kikombe kimoja. Kumbuka tui itakana liwe zito zito, rigi rigi, yani shata shata. Kama unavyoona katika video tutachanganya tui zito na tambi zetu. Sasa tutaacha hapa kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 4 hadi kidogo ikauke, isikauke sana. Kwa ile baking tray yetu. Tutaipaka mafuta vizuri ili mkate wetu usishike. Zabibu tushaziosha, tutazimina ndani ya tambi zetu. Unajua ukizitia mapema hizi pia ukikoroga koroga huwa zavurujika, zaiva haraka zavurujika. Ndio maana tumeziweka mwisho, huwa zawekwa mwisho mwisho kama unataka kuchoma mkate wako wa tambi. Kama unavyoona katika video tambi zishaiva, bado tuzifinike kwenye oven. Sasa tutachukua zile tambi zetu, tutazimina kwenye tray taratibu pole pole. Tushazimina hapo kwenye tray vizuri. Tutaanza kutumia huu mwiko, tutaanza kutandaza kwenye tray. Yaani yote zikae sawa sawa, zikae level pamoja, zisio kupanda juu kushuka. Tatumia huo mwiko kushape, yani hii shape ya hii tray pia zikae vizuri, ndio mkate wetu uwe sawa sawa, mkate wetu wa tambi. Kama unavyoona katika video, waona hivyo, takana kidogo kuwe na maji maji ile tui tui. Usiate tambi zako zikawa kavu sana, zitakuwa mkate utakuwa mzuri. Taka kidogo na ile tui tui ndio hivi pole pole mpaka ukiiva wewe umekauka na hiyo tui. Kwa hivyo nimeona nimeata kidogo zikawa tambi zangu hazijakauka sana, nizitata maji maji kwa sababu hiyo. Nataka kwenye oven letu. Nishawasha oven kitambo kama dakika 10 zilizopita. Sasa tutaweka mkate wetu wa tambi ndani ya oven kwa muda wa dakika 15 ama 20 ndio utakuwa ushaiva. Hapo katika video mkate wetu wa tambi kwa huo uko tayari ushaiva kama mnavyoona, umekuwa golden brown vizuri. Tutawacha upoe kabisa ndio tukate. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Maasalam.